Siku mbili zijazo tutaanza kampeni, tutaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini uchaguzi wa serikali za mitaa, Watanzania wafahamu na viongozi wetu wafahamu, ndio uchaguzi ambao unagusa maisha ya siku zote ya Mtanzania. Ndio uchaguzi ambao changamoto na matatizo yote ya kijamii yanahusishwa katika kuchangia matatizo au kutatua matatizo. Asilimia 99 ya serikali za mitaa zinajihusisha na matatizo ya binadamu ya kila siku. Ukienda kwenye vijiji, kwenye vitongoji, kuja kwenye mitaa yetu, viongozi wale watu ndio wanakutana na watu kila siku, kero za kila siku za kibinadamu, za kifamilia, za kwenye mitaa, vijiji, wao ndio wanakutana. Kwa hiyo ni uchaguzi wa muhimu sana ambao kama Watanzania hatupaswi kuipuuzia. Kwanza tunawaomba Watanzania wote na kuwasihi waende wakajitokeze, wakasikilize kampeni, lakini pia wakapige kura. Lakini jambo la msingi ambalo limejitokeza, tunafahamu Tanzania ni nchi ya mfumo wa vyama vingi. Tuliridhia Tanzania kuwa nchi ya mfumo wa vyama vingi mwaka 1992. Tukaanza uchaguzi wa kwanza 95, uchaguzi wa pili 2000, wa tatu 2005, wa nne 2010, wa tano 2015, wa sita na sasa hivi tunazungumzia wa saba. Kwa hiyo ni nchi ambayo kikatiba ni mfumo wa vyama vingi. Ila mazingira tunayoyaona ya namna tunavyoendesha mfumo wetu wa vyama vingi inatia mashaka na hofu namna tunavyotekeleza jukumu la kikatiba la kuendesha uchaguzi wa mfumo wa vyama vingi. Tumesikia kutoka kwa viongozi wa TAMISEMI kwamba ni asilimia 30 tu ya vyama vya upinzani ndivyo vimeweza kuweka wagombea, na takwimu hizo pengine zile ambazo zimetolewa kabla ya wale walioenguliwa. Kwa hiyo huenda takwimu zikashuka zaidi. Si jambo jema, si jambo na lenye picha nzuri na afya kitaifa kama tunakwenda kwenye uchaguzi wa mfumo wa vyama vingi alafu asilimia ndogo sana ya vyama vya upinzani vinaonekana kushiriki kwenye uchaguzi huo kwa sababu zozote zile. Nadhani haileti afya, ziwe ni kwa sababu yao wenyewe, ziwe ni kwa sababu ambazo zimechangiwa na mifumo yetu ya usimamizi wa uchaguzi, ziwe ni sababu ambazo zimelazimishwa ili kuwaengua wasishiriki uchaguzi. Kwa namna yoyote ile, sura na picha tunayotaka kwenda nayo kwenye chaguzi hizi, kwanza inakiuka katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pili inakwenda kinyume na falsafa ya Mheshimiwa Rais Samia ambaye yeye mwenyewe amekuwa akihubiri kama ni taifa ambalo lazima lizingatie demokrasia, masuala ya umoja wa kitaifa, masuala ya mshikamano, masuala ya kujenga nchi kwa pamoja. Nadhani yote kwa pamoja haya yanapaswa kutazamwa. Kwa hiyo malalamiko tumeyasikia vyama vya upinzani kwamba wameenguliwa bila kufuata utaratibu wa kisheria. Nadhani kama malalamiko yao yako sahihi kama wanavyosema, na kwa kweli inaonyesha kabisa kwamba kuna tatizo, kwa sababu haiwezekani vyama vya upande mmoja vyote ndio vishindwe kufuata taratibu za kisheria. Kwa hiyo ushauri tu ni kwamba kama walioenguliwa kwa wingi wao huo walienguliwa kinyume na taratibu za kisheria, aidha kwa maelekezo au kwa sababu zingine, tunashauri pia busara na hekima itumike kuona umuhimu wa kuhakikisha walau wale wote waliochukua fomu na kurudisha walau wakashiriki uchaguzi unaokuja kwa asilimia hiyo ndogo hata ya 30 kuliko kuipunguza. Tunasema hivyo kwa sababu gani? Kumbuka uchaguzi wetu wa sasa hivi tunakwenda kupiga kura za ndio na hapana. Tayari asilimia 60 kwa mujibu wa takwimu za TAMISEMI wanakwenda kupigiwa kura za ndio na hapana. Sasa hawa 30 tukiwapunguza tena, maana yake tutaongeza sehemu kubwa ya watu kwenda kupigiwa kura za ndio na hapana. Sasa katika hali ya kawaida, ipi bora? Kwenda na wagombea hawa asilimia 30 pamoja na mapungufu yao wanayoyasema kwenda kupiga kura, kwa sababu hata ukiwaondoa bado tu uchaguzi utafanyika. Tutatumia rasilimali nyingi sana za Watanzania kwenda kupiga kura za ndio na hapana, wakati kuna Watanzania ambao kwa mujibu wa sheria na katiba walionyesha nia ya kwenda kushindana kwenye uchaguzi. Mimi namshauri Mheshimiwa Rais, Waziri wa TAMISEMI pamoja na wapinzani waone namna ya kulitafakari swala hili. Kwenye mambo ya uchaguzi tusisite kukutana, kujadiliana. Mimi nadhani ni muhimu viongozi wakakutana Kwa hizi siku mbili zilizobaki kuona umuhimu wa kuwarudisha Watanzania wote walioonyesha nia ya kwenda kushiriki kwenye serikali za mitaa, kuwapa nafasi Watanzania wote waweze kushiriki uchaguzi wakimchagua Juma na Ali, nani anafaa kuwa mwenyekiti wao. Yaani waone hapa kuna Juma na Ali wanagombea mwenyekiti wa mtaa wa kijiji, wataamua nani anafaa kuwa mgombea, kuliko waende wamuone hapa kuna Ali, hapa kuna hapana au ndio. Kwa wale ambao sasa imeshindikana kuwa hivyo, zile asilimia 60 hatuna namna ya kuziondoa, lakini kwa hizi 30 ambazo tayari kuna watu walionyesha nia, ushauri wetu ni kwamba busara itumike, sheria zitumike pia, kwa sababu kanuni ni za kwetu. Waziri ndiye ametunga hizi kanuni, waziri ni wa kwetu, nchi ni ya kwetu, uchaguzi ni wa kwetu. Hatudhani kama tunaweza tukashindwa kukaa kwa pamoja kama taifa kuona umuhimu wa kwenda kwenye uchaguzi bila kuwa na manunguniko ya kundi lolote lile. Nadhani hii ndio dhana ambayo hata Mheshimiwa Rais amekuwa akizungumza. Nadhani tunapaswa kuona namna ya kumshawishi, na mimi niwaombe watu wa upinzani wasione haya kutafuta mazungumzo kwa hizi siku mbili zilizobaki kwa ajili ya kunusuru hii asilimia 30 ambayo imeweza kupatikana kwa ajili ya kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Naomba niishie hapo.